Sisi watoto wa mjini, kwa sababu huku ni tunasema mambo ya koshega, si ndio? Ehe. Awali yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wasaa na kibali. Yeye Mwenyezi Mungu yule ambaye anagawaga riziki kubwa, wakati mwingine anagawa riziki ndogo, alafu akishamgaia mtu ajuti, kama alivyotugaia sisi hizi kuwa viongozi, wala hatujuti na wala yeye ajuti, si ndio? Lakini baada ya kusema hayo, nataka kidogo nipingane kidogo na mwenyekiti wangu wa kata hii. Leo hii mimi vile vile nina mtoto wa mdogo wangu anapata kipaimara. Nilikuwa safari katika ziara wakati zinafanyika nyuma. Jana nikaripoti kwa mjumbe. Unajua wakati mwingine jamani, ukiwa na liwali nyumbani kwako usitie sana na usijitie sana mazoea naye. Kuna siku anaweza akafanya nini? Akakuruka. Mneki ni bosi wangu. Kwa jana kabidi nipige simu. Baba Mneki, tahadhari ndugu yangu, nakusihi mimi kesho na shughuli ya nani? Ya mwanangu anapata kipaimara na mimi ndo baba mkubwa. Na mbeleko mbeleko na shughuli, mwana wewe wa kwako, nisaidie. Alinipa jibu moja tu. Hii ni shughuli ya chama. Wakati unajaza hiki cheo ulichokiomba, ulisema mambo makubwa mawili. Moja, ulisema lazima wewe utakuwa na muda na wasaa wa kutumikia chama. Lakini cha pili akaniambia ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kwenye maeneo tuliyopo, kwenye ziara ni kuone. Wala sikuwa na maneno mengi, nikakata simu, nilikuwa pembeni ya mke wangu nikambusu, nikamwambia tulale, hamna shughuli yote leo. CCM oye. Tulale, hamna shughuli tena. Na baada ya mambo yale, asubuhi mimi nimedamka. Nimekwenda kweli wapi? Kanisani. Baada ya pale muda kama huu tunavyozungumza, namshukuru Mwenyezi Mungu, wenzangu sasa hivi wananipa taarifa hapa. Bahati nzuri nimeamua na simu yangu kuizima, nimeacha kwenye gari kabisa. Sitaki tena shari yoyote. Wananiambia sasa muda ule wa kwenda kupiga vile vitu ndio unakaribia, na mimi ndo nimeshafika hapa. Lakini washukuru viongozi wa kata hii ni wajanja, kabla sijasema tulipokaa hapa nimemshukuru Mungu, tumesikia vyombo vinagongana na unaweza ukasoma jina pale. Kwa hiyo na wazee zangu wanapiga, lakini na sisi hapa mambo yatakuwa safi. CCM oye! Haya mambo ya kubaliana bwana hayapo. Wewe mwenyewe angalia sahani zipo. Kweli kusoma hujui hata picha. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika mwenyekiti wangu kwenye uongozi huu na Dar es Salaam tuliopo, kila mtu akisema atafute sababu ya kutokuhudhuria vikao ataipata. Haimaanishi kwamba watu hawa mwenyekiti wangu hawana shughuli. Mimi hata nikiwasimamisha watu wote hapa mbele nikiwauliza bwana, leo jambo la kufanya ulikuwa una, watanijibu jambo walikuwa nalo. Na especially sisi vijana wa mjini siku hizi ndio tabu tupu. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi shughuli ndio zile, na nyumbani tunawajibika. Baada ya pale tuna nyumba nyingine za kuwajibika. Jumapili ndio siku ya kwenda kusabai, kuangalia kule na wenyewe hawa jambo. Wana mahitaji yote tuwasaidie, ni binadamu wale, wanakula wanashiba. Lakini tuko hapa. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, mimi naomba hata hao ambao umeombea uzuru watoe tu maelezo tu kwa utaratibu ule ambao Mneki amekuwa akijielekeza nao. Uzuri kwenye mitandao tunaona hata ukiwa wapi siku hizi unaona Mneki, namuona mwenyekiti wangu wa wilaya akitoa maelekezo. Watu waambie tu huo ubwabwa walioenda kula wao ambao ni muhimu kuliko kikao hiki ulikuwa ni ubwabwa mpishi wake nani? Sababu kama bwana Mapilau tuko naye hapa hapa karibu Facebook. Wao walienda kula wapi? Na hapa tulipo leo sahani zimefanya nini? Zimegongana, tumesikia, tunasubiri. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nisirudie yale ambayo ameshasema, kwa sababu kurudia kunaweza kukaleta balaa mbele yake. Leo hii nimejifunza mambo makubwa mawili hapa. Wako watu CCM hii wanaipenda, wako watu CCM hii wana maigizo nayo. Maana ya kuipenda, wale watu wanajitolea na ukiwaona unajua watu ni wana CCM. Nitatoa tu mfano mdogo, mzee wangu nikusumbue tu, simama. Naona mzee huyu alivyopiga vitu vyake, akitoka hapo nje akikutana hata na wenzetu wakisema kwamba kuna mwana CCM anapita, wanahitaji kumuuliza kadi huyu? Unahitaji kumuuliza neno lolote kuhusiana na kukipenda chama hiki? Kaa mzee wangu. Mamangu hapo, naomba usimame kidogo. Na mama nyuma hapo. Wote wawili, wenyewe wote wawili simameni. Nikiwa mtazama mambo haya, hawa kina mama wakiwa wanatoka Zile hatua zao wakiwa wanazipiga zile. Hatua zao wakiwa wanazipiga zile. CCM oye kwa vitendo. Hata watu wakiwaona barabarani wanajua leo kuna watu walikuwa na shughuli sehemu. Shughuli ni watu wenyewe ndio kama hawa, waangalie walivyopendeza. Naomba mkae. Sasa nitakupeni mifano miwili sawa vizuri. Ndugu yangu simama. Ndugu yangu simama. Huyu bwana kwa bahati mbaya kofia nichukue niweke hapa chini. Haya, katoka kwenye kikao huyu. Kaenda nje pale. Haya, wa chama gani huyu? Kaa ndugu yangu, samahani sikuwa na maana hiyo. Ndugu yangu pale. Wa chama gani huyu? Kaa. Haya, tukiwa humu ndani tunasemaje? Hii CCM oye kweli? Jamani, chama hiki sisi wenyewe kwanza leo niwapongeze sana wenyeviti wangu wa serikali za mtaa. Kuna sehemu tulienda na mneki wangu kwenye shughuli, akaja mwenyekiti wa serikali ya mtaa akajivalia alivyotaka na shughuli ya kwake tulimuondoa. Shughuli ya kwake akatualika. Unajua bahati mbaya unaweza kumwalika mtu kumbe ana mamlaka kushinda wewe. Shughuli ya kwako akakuondoa kwenye shughuli yako. Alikuwa anatoa vi Samsung pale kwa watu na maneno mawili matatu. Kwa sababu unajua kila kampeni mmesema mjaanza lakini mshaanza. Umepata viji mkopo umewapa watu ndo kampeni tayari hiyo. Umefanya besenga zako sijui finali kombe la mbuzi tayari kampeni. Umeona maneno yako unasema, lakini kaja pale katuvalia vitu hatumuelewi. Akasema ndugu yangu rudi kwanza. Umetuita sisi tumekuja tumevaa hivi. Wewe umekujaje hivyo mwenzetu? Unatupima imani? Uso wakati wa kupimana. Waungwana wangu naomba niwaambie, hakuna jinsi nzuri ya kupeleka hubiri zuri kwa wenzetu kama sisi wenyewe kuonekana tuna mapenzi na chama hiki. Basi wewe umeshindwa kupata vitu vikali sana, umeshindwa kudamshi kama wamewanyanyua, basi gonga vitu simple kama alivyogonga mwenyekiti wangu. Msimama mwenyekiti kidogo. Umeona vitu hivyo? Kijani imo haipo? Imeng'ara haijang'ara? Akitoka mwenyekiti wa nini? Wa serikali ya mtaa anapeleka kutoka na chama cha nini? Cha Mapinduzi. Umeshindwa sana, kaa ndugu yangu. Gonga vitu kama mimi. Sababu hatusubiana kusifiana baada ya kuwa mtu ashakufa. Gonga tu vitu kama mimi kama hivi kionekana huyu jamaa nani nani? Mwenzetu. Akasema umetoka mzee umepiga kama kiongozi pale. Tunakuelewaje? Kwa jamani naombeni pindi mnapoitana, pindi mnapokuwa mna jambo, CCM hili ni jeshi kubwa tukiongozwa na akina mama. Tutoke kwa bashasha zetu, tukivaa kwenye sare zetu, tukaonekane kwa wenzetu, wapelekeni ujumbe kwamba sisi Kinondoni CCM yetu hapa iko hai, haipo hoi. Lakini la pili, ndugu zanguni, nimesikitika na nimefedheheshwa na uhalisia niliouona hapa. Chama chetu kinasema kwa kiongozi wa kuchaguliwa lazima awe na uwezo wa kufanya kazi na kazi yake ile iendane na wakati. Na wakati tulionao sasa hivi ni wakati wa hapa kazi tu. Ukiwa ni wakati wa hapa kazi tu, lazima watu mtimize majukumu yenu. Sasa ndugu zangu, mmekaa kule, viongozi hamjatimia, idadi hujui. Na mimi nilikuwa nafahamu katika hali ya kawaida mtu ukishindwa kuhesabu watu wa nyumbani kwako, ina maana kama wewe ni mpishi, aidha utapika chakula kingi sana au utapika chakula kidogo sana. Maana kuna mawili, afya inaweza ikawa nzuri sana au afya ikawa mbovu sana. Sasa kama wewe idadi ya watu ulionao huijui, viongozi ulionao huwafahamu, mnafanyaje kazi wenzetu? Mpo kwenye eneo, mna majukumu, mna vitu vya kufanya, havijafanyika, tukueleweje? Unataka nini kwenye nyakati hii? Mimi nasema jamani, kabla mjafanya wenzenu wapate tabu, tumieni hadithi ya Karume Kenge. Ng'oaneni kwanza nyinyi mapema, isikurudie wewe. Anayeshindwa kutimiza wajibu wake aitwe maadili, aojiwe, akiwa amewazidi kimajukumu, washaurini wilaya. Jamani, sisi tumeona haya yaliyopo ni 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kipekee kabisa niombeni jamani, wale mliotoka kwenye matawi, mkiona wenye viti wenu wanasumbua sana, msilete nongwa baadaye. Kama mna jambo la kusema nao, seme nao sasa, sio baadaye mtu ashajaza fomu, ashapiga huku bashirafu za kutosha, ng'ombe katoa, mbuzi katoa, vitenge katoa, sare katoa, shughuli zote mnazomuita yupo, baadaye mnampa alama hii, oh, hafai sana, hajakuja kutusomea ilani, hatujai kumuita, sio mwenzetu, hatumuonagi. Kama kuna jambo lote linanongwa, malizeni sasa.
Kusudi mnapokwenda huko mbele, hata mkisema hapa jamaa alikuwa hatoshi, ionekane njia wapi mlimkagua, wapi mlimuita, wapi mliojiana. Na kwa kufanya hivyo kila mtu ataona haki ikitendeka katika eneo lenu. Lakini mkiacha hayo mambo mkafanya tofauti tofauti, basi mtaingiza nongo katika maeneo yenu.